Katika ligi ya kulipwa umezungumzia hapa Oscar, NBA jana michezo kadha usiku wa kuamkia leo, maana muda wao na wakwetu tofauti ni kama hivyo.
Alfajiri ya leo hii. Napishana kidogo. Hii ni alfajiri ya leo.
New York Knicks wao walikuwa katika uwanja wao nyumbani pale mjini New York na waliwalika Charlotte Hornets na Charlotte wakawafunga New York 97-84. Los Angeles Clippers wao pia wakawalika Toronto Raptors na Toronto wakapata ushindi, moja kati ya timu pekee za NBA ambazo zinacheza ligi hii kutokea nchini Canada.
Canada, Toronto Raptors, naam.
Kwa mujibu wa ushirikiano wao wakawafunga Los Angeles Clippers 112-94. Oklahoma City Thunder wao wakawalika Brooklyn Nets na Brooklyn wakawanyuka Oklahoma 116-106. Boston Celtics wao katika uwanja wa nyumbani wakacheza na Philadelphia 76ers na kuwafunga 112-92. Dallas Mavericks dhidi ya Houston Rockets, Houston Rockets wakashinda 115-104. Indiana Pacers na Sacramento Kings, Indiana wakafungwa na Sacramento 108-97. Michezo ya usiku alfajiri ya leo.
Ni alfajiri ya leo. Lakini wakati NBA inaendelea eno, kuna tumezoea kwenye mpira kuna Messi, lakini pia kwenye NBA kuna Messi wa NBA, Steven Curry wa Golden State Warriors. Huyu jamaa anavunja rekodi, anafanya mambo ambayo huyu ndio Messi wa NBA kwamba ndio huyo hapo.
Ile bwana mdogo achana naye kabisa. Na huyo ndio huyo hapo, ndio Stephen Curry, bwana mdogo ana umbo dogo sana.
Hapo juzi yeye kwanza, tizama, alifunga pointi 3-2 akiwa katikati ya uwanja. Tizama hiyo hapo, katikati ya koti ile ametumbukiza. Alitumbukiza mara mbili akiwa katikati ya koti ile.
Sasa Oscar, Stephen Curry huyu bwana mdogo kwanza ana rekodi kadhaa. Mtazamaji afahamu kwamba huyu ndio MVP wa NBA.
Naam.
Huyu ndio the most valuable player, mchezaji mwenye thamani zaidi katika ligi ya NBA ni huyu bwana.
Tizama katikati ya koti mwenye thamani kubwa katika
Na huyu kijana Stephen Curry alifanikiwa kuwapa ubingwa wa kwanza baada ya miaka mingi, takriban miaka 40 inakaribia, timu ya Golden State Warriors ambao hawa ndio defending champions, na huyu bwana ndio yeye ndio most valuable player katika ligi ya NBA.
Golden State Warriors walikuwa wana ukame tunasema.
Kwa hivyo Stephen Curry anastahili.
Na hapo juzi pia hapo juzi amefunga pointi 3 ya 200 katika misimu 7 mfululizo na kuvunja rekodi kuwa mchezaji wa kwanza wa NBA kufunga pointi 3 200 ndani ya misimu 7 mfululizo.
Labda umsaidie mtazamaji kumuelewesha. Mtazamaji unaposikia Oscar anasema amefunga pointi 3, pointi 3 ni nje ya eneo lile la mbili lile.
Nje ya eneo hilo la hatari hilo la
Sasa amefunga mojawapo ni hapa, amefunga pointi 3 200.
ndani ya miaka 7 mfululizo
Maanake ni kwamba katika mpira wa miguu amefunga hat-trick, yani kafunga hat-trick 200 nje ya 18.
nje ya box 200 akiwa nje ya 18.
Yani huyu ni kwa bongo hapa ni kama Tambo hivi, yule wa Yanga anayetupia hat-trick nyingi, ama Lionel Messi ambaye kwake kufunga hat-trick ni jambo la kawaida mno. Na kumbushe kwamba huyu mchezaji Stephen Curry katika historia ya NBA ni moja kati ya nyota ambao wameingia katika rekodi. Yeye na babake wote wamewahi kuchukua ubingwa wa NBA. Babake alikuwa nyota wa kikapu zamani wa katika timu kadhaa ikiwemo Philadelphia 76ers wakatoa ubingwa, na mwanae pia kuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni nyoka.
Haya ndio mambo ya NBA.
Naam, ni NBA hiyo. Stephen Curry huyo Messi wa NBA.